Leo nimeenda maeneo ya Kigamboni kule Geza Ulole ambako limetokea tukio. Tumefika mpaka kwenye ile nyumba na tulivyofika pale tumekuta mafundi wako kwenye ujenzi, wanajenga kwenye ile nyumba, wanajenga mabwawa. Na tulivyofika pale tukashangaa kidogo kwa sababu tunavyojua kwamba ile nyumba iko chini ya ulinzi wa polisi kwa sababu ina utepe wa njano na iliambiwa kwamba ile nyumba haruhusiwi mtu yoyote kusogea pale. Kukiwa kuna utepe vile vile, lakini ndani mafundi walikuwa wanajenga na tukabidi tushangae kwa sababu tuliona mafundi wanajenga, kabidi na sisi tuingie. Tulivyoingia pale tukauliza mafundi, jamani vipi wenzetu? Kwa mujibu wao wakadai kwamba wameruhusiwa na polisi kufanya ujenzi. Tukasema haya, tukutaka kuhoji sana kwamba mchanga na simenti mmepata wapi, mmenunuliwa na nani na mnalipwa na nani nyinyi kwenye ujenzi? Hatukutaka kuhoji hivyo sababu tulikuwa tunaona haya ngoja, lakini kwa sababu walikuwepo na sisi tukaweza kufanya nini, kuingia. Kwa hiyo hicho ndo tulichokikuta. Lakini pia baadhi ya ndugu wa marehemu wamelalamika baada ya kuona kwamba kuna ujenzi unaendelea, wakiamini kwamba hiyo nyumba bado iko chini ya ulinzi wa polisi. Kwa hiyo na wenyewe pia wakahoji na kulalamika kwa nini ujenzi uendelee wakati bado kuna upelelezi ambao unaendelea wa kipolisi. Kwa hiyo sisi hilo hatujalijua, lakini pia mkuu wa wilaya ya Kigamboni Bi Sara Msafiri ameliona hilo na amesema atalitolea tamko. Kwa hiyo pia tunasubiri baada ya naye kufanya uchunguzi wake atatueleza amegundua nini kuhusiana na huo ujenzi ambao unaendelea katika nyumba hiyo ambayo ipo kwenye utepe, yani iko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi.